Fedha Daktari Mwigulu Nchemba amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tayari alishatoa maagizo ya kupitiwa upya leseni za watu wanaotoa mikopo yenye riba kubwa maarufu kama kausha damu, na tayari wapo waliofutiwa leseni. Hivyo kama kuna mtu ana malalamiko kuhusu kausha damu apeleke kwa mkuu wa mkoa huu wake na atatatuliwa kero hiyo. Waziri Mwigulu Nchemba amesema hayo Singida mjini mbele ya katibu wa itikadi mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Paul Makonda akiwa kwenye mwendelezo wa ziara yake ya siku 10. Alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza kuondoa usumbufu huu ambao wananchi wanaupata na akamwelekeza gavana wa Benki Kuu ya idara inayosimamia microfinance ndani Wizara ya Fedha kupitia upya masharti ya utoaji leseni hizo ambazo watu wanatumia vibaya na kuweka riba wanaojipangia, nyingine mara 50, mara 100, nyingine mara 200, na si hao wananchi wa kawaida tu, hata watumishi wa umma wenyewe wapo kwenye kilio hichi. Kinachofanyika sasa hivi, leseni zote zimepitiwa upya na zinatolewa kwa masharti kama ambavyo mabenki wanavyotoa. Kwa hiyo hakutakuwepo na huo uholela holela ambao mtu atakuwa ana mamlaka anajipangia tu riba yake, anajiamulia, anafanya hivyo. Na pia vitu hivi tumeviongea, kuna leseni zishafutwa kwa sababu ya masharti hayo ya riba kubwa ambayo hazina ubinadamu ndani yake, na pia kwa sababu ya unyanyasaji. Kuna baadhi ya kausha damu wana mahabusu zao huku mtu akifika hapo wanamweka mahabusu yao ambayo ni kinyume na utaratibu waliofanya hivyo. Leseni tayari zishafutwa. Kwa hiyo kama kuna jambo mahususi linaendelea, iwe Singida au eneo lingine lolote, mwananchi wafike kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa mkoa husika waandikishe. Tutatuma timu yetu itaenda kuchukua hatua na kujidhihirisha. Tutatafuta na tunaenda kuifuta leseni hiyo. Ni taarifa kutoka huko Singida. Hatimaye waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ameshatoa maagizo kupitiwa upya kwa leseni za watu wanaotoa mikopo yenye riba kubwa maarufu kama kausha damu, na tayari wapo waliofutiwa leseni hiyo, kwa kuwa mtu akienda na malalamiko husika kausha damu apeleke kwa mkuu wa mkoa au mkoa wake husika, atatatuliwa kero zake. Hatimaye waziri wa kilimo Hussein Bashe amejibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa kuhusu upandaji wa bei ya sukari, huku akiwatahadharisha wafanyabiashara wanaotumia wanasiasa kushikilia bango ajenda ya kupanda kwa bei ya sukari, kwamba ajenda hiyo haitofanikiwa kwa sababu tayari kuna bei elekezi inayotakiwa kulindwa. Hussein Bashe amesema hayo katika hafla ya uwekezaji jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na kukabidhi vitendea kazi kwa tume hiyo. Kuna upungufu na msambao wa sukari, haina maana kwamba nchi ina zero supply of the sugar. Sukari ipo, inawezekana haitoshelezi kwa kiwango ambacho kilichotarajiwa kwa sababu viwanda vilisimama. Na niwaambie Watanzania, meli ya kwanza ambayo tulitoa kibali cha kuagiza sukari nchini imeshafika na kuanza kesho, kesho kutwa itaanza kupakuliwa ili sukari ingie mtaani. Ninachotaka niwapeleke ujumbe wananchi kwa kuzunguka kujadili au bei elekezi. Mimi ndiye waziri wa kilimo, kama wana hoja waje wizarani au tutatuliwa hoja zao kwa kulob. Kwa yoyote nchi hii ambaye anaweza kuniambia ondoa bei elekezi, wako watu wanne: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu waziri mkuu na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa ndio wanaweza kuniita na kunioji, hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hivyo. Tulikuwa na mfumo wa upatikanaji bei ya sukari, tulikuwa na stability ya price mpaka mwezi Disemba mwanzoni wa take advantage. Tumelinda sekta hii kwa jasho na damu. Kama wana hoja za msingi wafike ofisini kwa ajili ya kujadili, kwani serikali hutoa nafuu za kodi ambayo humsaidia mfanyabiashara hadi mlaji wa mwisho. Taarifa kutoka nchini Nigeria, hatimaye watoto wa Mr. Ibu wakamatwa wakitoroka na shilingi milioni 153 michango ya matibabu ya baba yao. Polisi wanawashikilia watoto wawili wa mwigizaji John Okofu maarufu kama Mr. Ibu kwa madai ya kuiba takriban shilingi milioni 153 fedha za mchango wa matibabu ya Mr. Ibu na kujaribu kutorokea nchini Uingereza.
Onyechebu Okofo na Jasmine Okofo wanadaiwa kuchukua taarifa za kibenki za Mr. Ibu na kuiba fedha hizo ambazo ni sehemu ya michango ya matibabu iliyotolewa na mashabiki baada ya Mr. Ibu kuugua kwa muda mrefu hadi kukatwa mguu mmoja. Aidha, kati ya fedha hizo mamlaka zimeweka kurudisha takriban shilingi milioni 139 huku watuhumiwa wakiachiwa kwa dhamana wakisubiri kufikishwa mahakamani Machi mwaka 2024. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye watoto wa Mr. Ibu wakamatwa wakitoroka na shilingi milioni 153 michango ya matibabu ya babao. Ni polisi wanawashikilia watoto wawili wa mwigizaji John Okofo maarufu kama Mr. Ibu kwa madai ya kuiba takriban shilingi milioni 153 fedha za michango ya matibabu ya Mr. Ibu na kujaribu kutorokea nchini Uingereza. Hatimaye mahakama kuu yazuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti. Mahakama ya juu imezuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti ikieleza kufanya hivyo ni kinyume cha sheria kwa kuwa Baraza la Usalama la Kitaifa halina mamlaka ya kisheria kutuma polisi nje ya Kenya, bali linaweza kupeleka wanajeshi kulinda amani. Mahakama imeeleza sheria za Kenya zinaruhusu serikali kupeleka maafisa polisi nje ikiwa kuna makubaliano kati ya Kenya na taifa mwenyeji. Serikali imesema itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Mwaka 2023 Kenya ilitangaza kujitolea kuongoza kikosi cha usalama cha kitaifa ili kukomesha ghasia za magenge Haiti baada ya waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kuomba Umoja wa Mataifa UN kudai serikali yake imezidiwa nguvu na magenge yanayodhibiti 80% ya mji mkuu wa Port-au-Prince. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye mahakama kuu yazuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti. Ni mahakama kuu nchini Kenya imezuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti ikieleza kufanya hivyo ni kinyume cha sheria kwa kuwa Baraza la Usalama Kitaifa halina mamlaka kisheria kutuma polisi nje ya Kenya, bali linaweza kupeleka wanajeshi kulinda amani.